Na mtazamaji, leo sio wikendi bali ni Jumatatu, na kusihi uandamane nasi hadi tamati. Mwenzangu kwa lugha ishara ni Mutava Mongeli. Rais William Ruto ametangaza makubaliano ya chama cha ODM na UDA kuunda muungano kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ruto amesisitiza kuwa muungano huo na chama cha ODM utathamani mabadiliko nchi kuelekea siku zijazo, huku akiahidi kuwa muungano huo utafanya juhudi zote ili kuhakikisha unaibuka na ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Rajab Juma anaarifu zaidi.
Akihutubia baadhi ya viongozi katika mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa la Uongozi wa chama cha UDA katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto ameeleza mafanikio ya serikali yake, mwelekeo wa kisiasa na mikakati kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ruto anasema yuko tayari kupambana na wapinzani wake kupitia ushahidi wa mafanikio wala sio matusi.
We can confidently say that we have been faithful to the implementation of the agenda upon which the people of Kenya had voted for this administration. And we are ready to face our competitors with our scorecard and ask them what they can do better than what we have done. That is the competition we want to have with our competitors. We do not want to compete on the basis of insults.
And I'm convinced we will defend our scorecard in the next year's election.
Rais akibainisha kuwa mpangilio wa sasa wa serikali jumuishi umechangia kupungua kwa joto la kisiasa na kuimarisha uthabiti wa utawala. Akitoa takwimu za ushindi wa mwaka 2022, Ruto amesema muungano wa UDA na ODM unalenga kushinda kwa tofauti ya kura kati ya milioni 2 hadi milioni 3 ili kuhakikisha utulivu wa kitaifa na mamlaka thabiti ya kutekeleza ajenda ya mageuzi.
So what we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. Listen to me, guys. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million.
Rais Ruto pia alitumia mkutano huo kusisitiza utekelezaji wa ahadi za ilani ya UDA tangu mwaka 2022, ikiwemo kuongeza uzalishaji wa nishati, kupanua miundombinu, kuboresha kilimo na kuimarisha utoaji wa huduma za umma.
For Kenya to move to the first world, we must generate at least 10,000 megawatts of additional energy. When we came into office, most contractors had left sites. Majority of the contractors had left sites. Lakini leo, all the contractors are back.
Kauli ya Rais Ruto kwa Baraza Kuu la Kitaifa la UDA inaashiria mikakati ya kujenga muungano wa kisiasa unaolenga ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Rajab Juma, Runinga ya KU.